Tunaendelea na darasa yetu ya Ijumaa kwa maneno mawili matatu kukumbushana katika dini yetu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, kama mtakumbuka wiki iliyopita tulizungumziana kuhusu umuhimu wa siku hii ya Ijumaa. Tukaitaja sifa zake, fadhila zake, na pia tukasema kwamba ni siku ambayo sala yake ya asubuhi, hii sala ambayo hivi sasa hivi tunaisali, ndio sala bora kabisa katika wiki. Na kwa wale waliobahatika kusali au sisi tuliobahatika hapa tulikuwa msikitini, ni watu ambao tumechaguliwa. Usijifikiri kwamba umekuja hapa kwa bahati nasibu. Mwenyezi Mungu amekuchagua kwamba wewe umeidiriki swala ya leo yaumu Lailatul Jumaa, katika siku hii ya Ijumaa. Kwa hivyo kwanza tunapeana pongezi kwa tumeidiriki swala ya leo, na tumuombe Mwenyezi Mungu adumishe tuwe tunaweza kuzipata kila sala zote za Lailatul Jumaa ambayo ni sala muhimu kabisa katika sala zote. Tuliyataja mengi kuhusu umuhimu wa siku ya Ijumaa. Sina haja ya kuyataja yote isipokuwa mbio mbio tu ni kwamba umuhimu wa mtu kuja mapema msikitini, kujitayarisha nyumbani na mambo. Tukazitaja suna za siku ya Ijumaa, anatakiwa Muislamu afike mapema kabisa, na fadhila zake tukazitaja. Tukasema siku ya Ijumaa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amejalia kuna saa ambayo ukipata saa ile na ukaomba maombi yako kwa Mwenyezi Mungu, basi inakuwa makbul moja kwa moja. Tukasema, tukahimizana namna gani mtu kuitafuta saa hiyo. Tukataja kwamba ni wakati ule wa khatibu baina khutba mbili za Ijumaa, lakini maulama wengi wamesema kwamba hadithi nyingi zenye nguvu ni wakati wa alasiri, kipindi cha alasiri, baina alasiri na magharibi, au wengine wanasema saa ijaba, akhir saa ni saa ya mwisho kabla magharibi. Mtu anakaa pembeni anamuomba Mwenyezi Mungu haja zake. Tukahitaji Ijumaa umuhimu wake na kwamba mtu anaikosa siku ya Ijumaa kusali bila sababu yoyote ile, tukasema kwamba Mwenyezi Mungu anatia kizibo katika moyo wake, na kinapotiwa kizibo katika moyo wako unaingia katika, unaorodheshwa katika watu almunafiqin. Umekosa Ijumaa hii tu moja bila sababu yoyote ambayo kwamba inakubalika, unaingia katika buku almunafiqin na unatiwa kizibo katika na hiyo hadithi imeona imetajwa. Kwa hivyo ni siku muhimu sana ya mtu kujihimiza katika mambo ya ibada. Tukataja sunna zilizotajwa za kusoma Suratul Qaf, natakiwa mtu asome Suratul Qaf kabla ya magharibi ya leo jua kutua, na katika sura hiyo atafakari mambo yaliyotajwa mule, hayo pia tumetaja. Tukasema kwamba siku ya Ijumaa ndio siku ambayo Nabii Adam aliumbwa, na ndio siku kwamba dunia pia itamalizika, yaumul akhir itakuja siku ya Ijumaa. Tumeyataja mengi, hayana haja kurepeat yote. Leo maudhui ya leo inshallah tutazungumziana, tutatembea katika hadithi ya Bwana Mtume sallam moja na aya ya Qur'an moja ambazo zinaeleza umuhimu wa siku 10 ambazo hivi sasa zinatukabili. Tukijaliwa leo ni tarehe 28 Dhulqaada katika mwezi wa Kiislamu, kesho tukijaliwa ni tarehe 29 Dhulqaada, ikiwa utaandama mwezi kesho. Kwa hivyo kesho kutwa tunaanza masiku 10 bora kabisa katika maisha yako binadamu. Ni masiku 10 ambayo kwamba wale walikuwa makaburini zikifika siku 10 kama hizo wanatamani warudi tena duniani kuja kuyafanya yale ambayo kwamba yaliwapita wakati wao katika maisha yao. Kwa hiyo haya ni masiku ambayo kwamba Muislamu ikiwa atayadiriki hivi mpaka sasa hivi sisi hapa tulipo hatujui kama tutayadiriki, yataanza kesho kutwa. Hatujui kama Mwenyezi Mungu atatuweka mpaka kesho kutwa. Kuna watu watafika mpaka kesho, siku ya kesho, lakini hawakuifika kesho kutwa. Lakini Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tuweze kuzidiriki siku 10 hizo na tuzifanyie kazi kama.
Kama vile alivyoagiza Bwana